Karibu kwenye Bando la Wiki, kipindi kinachorushwa kwako kila siku kama hii na jioni kama hii yenye mambo mengi sana, na tuna taarifa mbalimbali yenye burudani na mengine serious kabisa. Kumbuka, uongo mwingi, ukweli kidogo. Na katika taarifa za leo, shehena kubwa ya bangi ya kutwa wapi? Mji kasoro bangi. Sorry, kasoro bahari Morogoro. Lakini pia kuna mgombea nafasi ya uongozi kwenye serikali ya mtaa ana yapi ya kusema ya ukweli. Lakini kingine ni mahojiano exclusive Bando la Wiki, tumempata si mwingine ni rais mteule wa Marekani Donald J. Trump kwa ajili ya kuongea mawili matatu kuhusiana na mipango yake baada ya kuapishwa. Lakini last but not least, ukisikia kufa kufana, kuna mtu mmoja ameamua kwamba yeye amefungua chuo chake. Chuo gani? Chuo cha mahaba. Watanzania siwawezi na sihami hapa. Taarifa zote hizi tunazipata ndani ya Bando la Wiki. Kaa na mimi hapa, naitwa Evans Bukuku na sasa ni Bando la Wiki. Karibu. Na katika taarifa ya kwanza ndani ya Bando la Wiki, shehena kubwa kabisa ya dawa za kulevya yagundulika mji kasoro bahari Morogoro. Hektari yapatao zaidi ya 1,000. Ukisikia watu wanatumia kilimo kwanza vibaya, ndio hawa. Wana uwezo wa kulima, wananyunyizia kabisa mbolea, lakini wanalimisha vitu haramu. Wanaenda kusonga sana ugali sana huko jela. Anyway, sasa kikubwa ni kwamba askari wa Tanzania walikuwepo kwa ajili ya kusimamia zoezi hili la uteketezwaji uzwaji. Kiswahili kigumu jamani. Twende tuangalie.
Wewe. Wewe.
Nani wewe? Fure mwanangu umekuja?
Hebu simama vizuri. Fure ndo nani?
Fure acha mambo yako bwana. Naye Fure simekwambia huko uniletee kiberiti tuchome mwanangu.
Nyie ndo mnafanya tunaonekana hatufanyi kazi. Unanijua mimi ni nani? Tutambuane.
Kwani unajua mimi ni nani?
Tembo tatu hapa.
Nyati mbili.
Nyati mbili, una shida gani? Hebu simama vizuri.
Mimi sina shida yoyote, niko fit, niko fit unyama mwanangu.
Wewe, unyama ndo kitu gani?
Niko vizuri. Kwani wewe ni nani?
Si nimeshakwambia mimi ni tembo tatu, wewe ni nani?
Nyati mbili.
Nyati mbili ndo nini?
Mi undercover mwanangu nakitumikia kitengo yani kwa ajili maslahi mapana ya wananchi.
Kwani rais wa sasa hivi ni nani?
Nani Mwabukusi?
Sio hayo wanasheria, rais kama rais.
Mimi nishaingia siku nyingi tangia kipindi cha JK mwanangu, sasa wakanisahau field.
Hebu tuambie tukio moja ambalo unajua ulilifanya.
Tukio moja si wanawake wanaovutana skanka. Mimi ndo nimewasanua serikali mwanangu, mimi nimeisanua serikali, wanawake wanavuta skanka ni mimi nimewasanua.
Mbona kama ni kweli. Hebu tukio jingine, simama vizuri sasa poti hii.
Tukio lingine si hapa Morogoro mwezi wa ngapi wa 8. Tulienda tukateketeza shamba la ekari bangi hizo ekari 1,000 naambiwa na 600 tumezichoma. Sasa moto oto ulikuwa unakuja kwetu, tumechoma wanangu, moto tunaishia kwangu ya.
Moto au moshi?
Moshi unaona sasa moshi.
Poti, usikae kizembe poti.
Fresh.
Kaa rada sawa.
Fresh.
Ningekupakiza nikupeleke kituoni.
Sisi wote watu wa system.
Au sio? Ungeenda kituoni wewe.
Wapi kituo gani?
Ningekupeleka Magogoni.
Gogo hapana, Gogoni hapana.
Nasema Kigamboni.
Kigamboni sawa, Kigamboni.
Basi poti, kaa rada, kaa vizuri.
Fresh.
Msubirie huyo Fure.
Ukisikia dog eat dog, hiyo mbwa kala mbwa. Yaani hujui yupi ni yupi, which is which. Hiyo ni kweli si kweli, haijalishi. Na ndio maana Tanzania si hami. Ila tufika mbinguni tumechoka. Kwenye taarifa ya pili ya Bongo, taarifa ya pili ya Bando la Wiki ni kama ifuatavyo. Yaani mgombea nafasi ya kuwania uongozi katika serikali za mtaa, tutamhoji kidogo tumpate maoni yake, labda tupate maoni yake, ana mitazamo gani, mipango yake ikoje na kadhalika. Sasa hebu usikie kwanza, maana wanasiasa nao ni wanasiasa. Kwanza karibu sana na hongera sana katika kuwania wenyekiti wa mtaa.
Nashukuru sana. Na sio nikwambie na wania. Hii wamenipendekeza samani. Okay. Halo.
Halo. Iko kiwanja? Kisogeze lakini ulizingatie. Kama kawaida utaratibu si unajua? Basi usiniangushe. Ndio. Ulikuwa unasema?
Nasema kwamba kuna watu wengine wana kuwaga na kazi za pembeni. Wewe unahisi kazi utaiweza? Maana ni kazi ya kujitolea.
Niwaambie tu kwamba hii kazi haina maslahi. Ndio maana mimi nina kazi zangu nyingine na nitaiweza, sababu ukiangalia vigezo na masharti nimezingatia. Umri ninao, umri miaka 21 nimefikisha, ni Mtanzania, najua kusoma na kuandika, na kama haitoshi ninapumua kama unavyoniona.
Kwa mfano sasa, una matarajio gani? Unaahidi wananchi kitu gani kwa mtaa wako?
Nawaahidi kuwaletea tija, maana watu wanahitaji tija, na kuna aina nyingi za tija. Kuna tija ya moto, tija ya baridi, tija ya uvuguvugu. Kama wewe unahitaji tija ya nini hapa, naweza nikakupatia hapa hapa. Ni hivyo tu, labda kama kuna kingine wanaweza wakataka, ni wao wanichague sasa, ili waweze kunipendekeza, nikaleta chachu kuichechemua maendeleo kwa ajili ya mustakabali mpana wa taifa letu.
Na nimeona una mara dolari hapo, una chaja ya simu hapo, unaona hizo pesa unazipata wapi?
Hizi pesa zinapatikana ni jitihada tu za wao waweze kufanya ili kuhakikisha kwamba hizi pesa na wao wanazipata. Ni mambo ya kawaida. Japo wanasema kwamba mtaani hakuna dola, lakini mimi nina dola.
Neno la mwisho kwa ajili ya wale watakao kupigia kura?
Wajiandae. Wajiandae. Maana kiukweli wajiandae. Sina mengi ya kusema zaidi ya wajiandae.
Kuna tafrija yote unaalikwaga?
Hapana, mimi sialikwi kwenye tafrija, ila wao ndo wananialika. Samahani, simu imeingia tena. Niko kwenye meeting. Nikimaliza na kurudia. Wewe kamilisha hilo zoezi. Hiyo gari nisogeze, hakikisha unanizingatia.
Tuondoke. Huyu ana mambo mengi sana.
Hata nyie wananchi mnizingatie na mimi nitawazingatia. Asante.
Tanzania tutaweza kweli? Na ni mbona uongozi unaanza na neno uongo? Lazima uongo fulani hivi kwa mbali. Yaani uongo mwingi, ukweli kidogo, utafanikisha uongozi. Lakini bila hivyo, ya jamaa alimuelewa. Tumepata wasaa wa kuongea na rais mteule wa Marekani. Ifikapo Januari ngapi anaingia pale Ikulu. Safi kabisa, Donald J. Trump. Mpaka kumsikia. Karibu sana Rais Trump, rais mteule.
Asante, asante sana.
Asante sana. Karibu sana. Hii ni Bando la Wiki na swali la kwanza kwako ni uliwezaje kushinda mara ya pili ingawa kidogo Kamala Harris kama alitaka kukubwaga hivi?
Kamala nilimshinda kwa kura nyingi sana sana. Unajua Kamala ni kama alicheza kamari.
Okay, lakini sasa Watanzania wengi wanatamani kujua wewe Kiswahili wapi na wapi, ulijifunzia wapi?
Nilijifunza nilivyokuwa kijana, nilikuja Mtwara kula sana samaki mchanga. Baba yangu kanifundisha kuvua samaki, tukala sana na korosho. Najua lugha nyingi sana, sio tu Swahili, hata Kichina nafahamu, Kifaransa, tofauti na Kamala asiyejua hata Kihindi.
Asante sana Mheshimiwa Trump. Hadi siku nyingine, endelea kupigania Tanzania tunakuamini na bila shaka utawasiliana na rais wetu mpate kujenga mambo mengi. Na stori ya mwisho kabisa katika Bando la Wiki ni stori ya mtu ambaye ametumia akili yake kupata fursa. Yaani yeye alikuwa na ndoto ya kufungua chuo. Chuo amekifungua, lakini chuo cha nini? Chuo cha mahaba. Amefungua chuo hicho. Nisiongee sana kuhusiana na kozi, mitaala, wanafunzi wanaingia vipi, Kufaulu kwa masomo unapima pima vipi? Lakini yeye alifanikisha zoezi hilo. Tulipata wasaa wa kuongea naye ili kumsikia chuo cha mahaba kulikoni.
Mimi kama mkuu wa chuo nimefurahi sana. Ili wazo la kufungua kichuo limekuja muda mrefu sana, kwa sababu hapa Bongo kila kitu ni mapenzi. Sijui Bongo Movie ni mapenzi, mziki mapenzi. Alikiba mwenyewe ameimba kwamba mapenzi yanarani dunia na watu wanapata stress nyingi sana. Nikaja na wazo la kufungua chuo. Sasa nilikuwa naumiza kichwa, chuo changu nikiite jina gani? Mungu ni mwema, nimekaa tu siku moja likaja ile issue la Balitazari. Kwa hiyo sasa hivi sihangaiki jina tena. Chuo changu kinaitwa Balitazari Relationship College. Yaani kwa kifupi ni BRC. Na kimesajiliwa kabisa BR stroke LG stroke 204. Kwa hiyo sasa hivi jamani, mtaala wenyewe umesheheni. Wale wenye matatizo ya ndoa, mnapigana, mnafumaniana meseji, huu ndo mwisho. Mtaala tuta include mtaala wa Guinea, Equatorial Guinea, tuta include mtaala wa Ufaransa, na hapa Bongo tutachanganya na Bongo hapa Tanga tutachanganya na Tanga kwa sababu mapenzi yalizaliwa Tanga. Na hii kozi itakuwepo nyingi sana. Kozi ya kwanza hii kozi ya uongeaji, how to communicate with your partner. Jinsi gani ya kumpikia mmeo vizuri. Ya unakuta unapika huku mwenyewe unalikata. Ni mapenzi. Tutafundisha kozi zote. Kwa Wakuria kuna branch tutazifungua. Kule kwa Wakuria tutafungua branch. Kwa kuanzia leo Wakuria watakuwa wanaongea romantically. Mambo ya kusema wewe Mura geukia huku, hapana. Ni Mura geukia huku Mura, kiromantiki. Tukitoka hapo branch ya pili tunaifungua Tanga, mapenzi alikozaliwa. Kwa kuanzia sasa hivi jamani, ni wewe kuni enroll, nafasi ziko chache, ni kuwahi. Kama uniamini, tayari tushapata graduates. Graduates washa graduate sasa hivi wana apply practically. Vijana, njoni, karibuni sana. Karibuni sana. Hawa ni graduate wetu mnavyoona, unaona wana reflect na moto wetu ni mapenzi ndindindi. Unaweza kusema jambo?
Mimi kweli napenda kusema kwamba nimepokea mafunzo makubwa na nimekuwa kamiligado. Tunasema nimekamilika kwenye hii kozi sababu nimejifunza kozi nyingi, lakini kikubwa ambacho ninaweza nikasema ni kimenifanya nibadilike kutoka kwenye ukule kuja kuwa romantic. Nimejifunza jinsi ya kumhandle mwanaume.
Naam.
Unamhandle, unamtuliza, anatulia.
Barabara.
Akija mchepuko najua jinsi ya kudili naye, nampiga piga kama danadana, namrusha juu.
Mashallah.
Anaitwa Baltazar
Baltazari Relationship College, na moto wetu ni mapenzi ndindindi.
College.
Hebu waambie na wewe neno moja.
Mimi sina mengi ya kuongea. Mimi nimechukua kozi mbili, na kozi ya kwanza ni kuchiti pasipo kufumaniwa, na hii imenifanya niweze kuchiti kwa wiki na wanawake 8 na mke wangu hajui hata kitu kimoja. Na kozi ya pili ni kuongea ukweli. Mwanamke yote naye cheat naye lazima nimwambie kwamba mimi na mwanamke wangu na ananielewa. Kwa hiyo nashukuru sana, nimeweza kuhitimu vizuri.
Naam.
Mungu akubariki sana Baltazari College.
Yes. Mimi sio Baltazari, ni mkuu wa chuo cha Baltazari Relationship College.
Mkuu wa chuo cha Baltazari Relationship College.
College. Yeah. Sasa naomba mshikane mkono kwa kudhihirisha. Mnaona jamani, karibuni sana Baltazari Relationship College.
College.
Baltazari Relationship College, mnasema mapenzi ndindindi. Baltazari Relationship College, mapenzi ndindindi.
Mapenzi nini?
Chuo cha mahaba. Wafungue na tawi kule Tanga, wafungue sehemu zingine ambazo kunahitajika mahaba ya kweli kabisa. Tanzania tuna upendo kama vile Mara, Musoma. Sio, inafaa kabisa. Kwanza nani anatoa kibali cha chuo cha namna hicho? Ni Wizara ya Mambo ya Ndani au Wizara ya Elimu au Wizara ya Elimu ya Ndani? Ni huu bwana, turudi kidogo kwa ajili ya neno la leo ndani ya bando la wiki. Na neno la leo katika bando la wiki ni kama ifuatavyo. Ukiona mwenzako ana stresi, usimsumbue. Huenda ni skanka. Sio mimi. Mjumbe wawi. Imeandikwa hapa kwenye script. Na hiyo ndio bando la wiki kwa wiki hii. I hope mmeenjoy sana. Kumbuka uongo mwingi, ukweli kidogo. Tufuate hapa hapa by the way kwenye mitandao yetu kijamii @bandolawiki.
Upate uongo mwingi pale pale na upate kuenjoy. Lakini pia katika namba yetu ya simu 0761 800 500, kama una story yako moja kali sana, kama yule bonge alitaka kutekwa yule na watu wasiojulikana kuingizwa gari, ubonge ulimwokoa. Hashtag Profesa Janabi. Kidogo achukuliwe, lakini huwezi kuamini ubonge umemwokoa. Ndivyo bwana, maisha bwana, ndio maana bongo huwezi kuhama. Hadi siku nyingine, asante sana kwa production team, asante sana kwa watu wote wa behind the scene team. Wa behind the scene. Hii itakuwa behind the scene yenyewe. Hadi siku nyingine, naitwa Evans Bukuku na hilo lilikuwa ni Bando la Wiki. Burudani ya kutosha kabisa. Hii ni jicho la wiki. Hii ni Bando la Wiki. Jicho la wiki la nini? La BBC. Dira la wiki. Okay? Are we good? Lakini tumesahau kuna mtu mwingine ameona fursa kabisa. Yeye ameamua kufungua chua. Achua. Chua yupo kweli. Na ndio maana uongozi, ukitaka kuwa muongozi, kiongozi. Hadi siku nyingine, asante sana kwa production team, asante sana kwa watu wote wa behind the scene team. Wa behind the scene. Hii itakuwa behind the scene yenyewe. Hadi siku nyingine, naitwa Evans Bukuku na hilo lilikuwa ni Bando la Wiki.